Patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki ambaye anasema hello Gidi na Ghost, mimi naitwa Kelvin Himisi ama Hamisi ambaye ana miaka 26 kutoka Kariobangi. Anasema please nisaidie niongee na my fiancé anaitwa Millicent Adhiambo wa miaka 25. Na anasema tumekuwa kwa uhusiano kwa chini ya mwaka mmoja na ndio tulikuwa tunapanga kufunga ndoa huu mwaka. Nilikosana na yeye on 6th August 2024 baada ya yeye anafuata na kusikiza mambo ya watu sana. Kwa hivi sasa nasikia ako area ya Gomongo huko la Kisama na mimi niko Kariobangi. Okay. Haya, kwa hivyo bwana Hamisi ama Kelvin, wacha tukupigie simu ili tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba
Please enter your password, followed by the pound key.
uweze kushika simu yetu
Thank you.
ili tuone vile tunakusaidia.
Hello.
Yes, habari gani Kelvin?
Mzuri sana.
Umeweka speakerphone?
Hapana, jaiga sio.
Umeweka earphones?
Hapana, jaiga chochote.
Na mbona nasikia bass bass hivi ndugu yangu? Ama uko kwa
Ah, besi ile hali ya homa, niko na homa kidogo yanisumbua.
hii ni homa kweli ndugu yangu.
Hii ni homa, niko na homa, hii ni homa.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na fiancé wako?
Unajua nikaa wiki saa tatu hii mambo yangu na yeye haiendi vizuri, na nilikuwa nataka tu, nilikuwa na siku nilikuwa na vizuri, nikatoka nikaenda kazi, nikarudi jioni nikapata hayuko, ametoka kwa nyumba, ameenda, amebeba kila kitu, ameenda. Kila kitu. Nimesikia anakaa kwa saidi za Ngomongo. Nimejaribu kumfuatilia sana, lakini bado ni kama akona hasira na mimi. Anasema mimi natembea nikitembea jina yake kwa watu, nikimtangaza kwa watu huko nje.
Oh, anasema wewe unamuongelea kwa watu eh?
Ya namuongelea kwa watu. Sasa hata jana jioni nikiwa tu kwa harakati zangu za kutembea mtaa mtaa, nikakutana naye, nikamsimamisha kwa barabara jana jioni, nikaongea naye jana jioni saa mama jioni jioni ba 6 hivi, nikamwambia acha kupata mambo ya watu. Mimi na yeye wawili tulipata na mimi na yeye wawili tulikuwa na yeye wawili tukipatana na yeye kwa barabara, tukiongea na yeye, tukakubaliana na yeye, akaniambia tukae, mimi na anataka tena, anataka mtu akae naye kwa nyumba, anataka tu boyfriend ama anataka bwana. Na mimi nikamwambia niko ready kwa bwana wako, na unipe time tu, hii mambo tu tufanye, tuongelee, tukubaliane.
Kwa hivyo ngoja, hebu ngoja.
Akaniambia ni sawa. Tukaanza matokeo mimi na yeye, tukaanza na yeye relationship na yeye. Sasa baada ya kuanza relationship vizuri, ilimtokea tu, tukakaa naye karibu mwezi wa kwanza, ikaa vizuri, iko maneno yote, tukakaa vizuri sana na furaha furaha furaha, ifika mahali ikaisha yenyewe tu. Nani nikaanza kumuuliza shida iko wapi, hakuwa ananiambia shida iko wapi, hakuwa ananiambia.
Okay, Bwana Kelvin, unajua unaongea na unisikizi kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza swali fulani lakini nikakuacha uendelee kuongea. Kwa hivyo ningependa kuuliza, mlikuwa mnaishi pamoja?
Ya, tumekaa na naye sasa, tulikuwa tumeanza kaa naye, tulikuwa tumekaa sasa, tumekaa naye miezi 3 pamoja sasa.
Kwa hiyo mmekaa pamoja kwa muda gani?
Tumekaa naye pamoja miezi 3 sasa, miezi 3 tu.
Miezi 3 peke yake.
Ya, hii ingine ilikuwa tu ya kusumbua tu, hii ingine ni kusumbua sumbua tu na yeye.
Okay. Na wakati mlikuwa mnakaa pamoja, kuna vile ulikuwa unamkosea, ulikuwa unakuja nyumbani mapema, ulikuwa unatumia vinywaji?
Ya, kuna kazi mimi nafanya na natoka asubuhi na narudi jioni masaa 12 jioni. Nilikuwa nakuja mapema, hata napata yeye ameshatoka, ameenda kuuza njugu zake. Unajua yeye ni mtu wa kuuza njugu, na kuja napata amechukua njugu, ameenda kuuza. Ikifika saa 2 anarudi kwa nyumba. Ya, hivyo tu, sikuwa nimefika mahali ya kumkosea.
Kwa hivyo hukuwa umemkosea.
Ya, ilikuwa tu maneno kidogo dogo, ile maneno kidogo dogo ndio inaleta shida tu. Nilipesa ngapi? Uko na mtu huko, si unapiga simu.
We Kevin, wacha nikwambie,
Yes.
hizo vitu unasema ndogo ndogo, hizo ndio zinaletanga shida kwa mahusiano.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni vitu ndogo ndogo kama nini?
Ilikuwa tu vitu tu, kuna vile alichukua simu yangu, akapata simu yangu ya simu, akaiangalia kama ni usiku nimelala, akapata ni kuna picha za wanadada wengine hapo.
Hiyo ndio kitu naita ni kitu ndogo ndogo ndugu yangu. Hey, Kevin, we ulipatikana.
Unaona, ulikuwa na picha, ulikuwa na
Akaenda mpaka M-Pesa akapata kuna pesa nilikuwa ninatumia wadada wengine hapo, akasema mimi natumia wadada pesa na nikimwambia sasa hivi na dola, lakini natumia wadada pesa ingine, hiyo tu ndio ile shida.
Oh, aliingia kwa M-Pesa akapata una pesa, lakini ulikuwa umemwambia una pesa.
Ya natumia wadada, akapata nimetumia. Kuna dem mwingine alikuwa nilikuwa na kwanza before nilikuwa na yeye, alikuwa anaitwa Maureen. Sasa hiyo ndio ilileta shida kabisa, ikafika mahali akataka mambo yangu, akasema anani tena.
Kwa hivyo huu Maureen ulikuwa unaongea na yeye.
Nilikuwa naongea na yeye already before, huyu alikuwa kwanza before nipatane na yeye, ilikuwa mwezi wa 4 huko this year tu.
Kevin, unajua kitu ambacho nafurahia ni kwamba umesema ukweli, umefungua roho yako.
Yes. Yeah, mimi nasema kweli.
Lakini pia ningependa kuambia hayo mambo ambayo unaita ati vitu ndogo ndogo, hayo mambo yalikuwa makubwa sana. Kwanza kumdanganya.
Yeah.
By the way, nani alikuambia unapatia mwanamke pin yako ya M-Pesa? Hapo ulikosea sana.
No, siko pin. Yeye aliona message ya yeye ambayo ilikuwa imetoa pesa. Siko pin. Yeye message ambayo
Oh, aliona message, eh?
yeye aliona message.
Alafu akaona balance.
Akaona balance.
Hey, na umemwambia huna kitu.
Yeah. Na akasema mimi kitaka nikumwambia sina pesa na pesa na ambayo nimetumia warembo na pesa kwa simu.
Haya. Kwa hivyo wacha nikutajie mashtaka matatu. Si mashtaka lakini mambo matatu ambayo huenda ilichangia huyu fiancé wako kuondoka.
Yeah.
Kwanza ni hiyo mambo ya mapicha kwa simu yako, hiyo aliona.
Yeah.
Hiyo kumdanganya, kwa una pesa na kumbe una pesa. Alafu ya tatu mambo ya Maureen. Hayo ndio mambo ambayo ilichangia yeye kuondoka. Lakini wacha tujaribu tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Hebu jaribu tuone kama tunaweza jua. Hata mimi ameniblock kila mahali, hawezi mpigia simu, siwezi muona Facebook, siwezi muona WhatsApp, kila mahali amenielewa, kila mahali amekuwa kila mahali.
Haya, shikilia hapo kidogo, namtafuta.
Nikimpigia simu yangu anashika, akisikia sauti yangu anakuwa mkali, anakata.
Na usiongee sana ndugu yangu, kwa sababu nimerealize unaongea sana ndugu yangu. Ongea tu kidogo alafu unasikiza kwanza, eh?
Sawa, sawa, ni sawa. Sawa.
Haya, usikate simu, namtafuta, eh?
Sawa.
Usikate simu, natafuta fiancé.
Adhiambo.
Unajua wanaume huwa wanadhani ati hayo mambo ni madogo madogo, lakini mwanamke it's a serious matter.
Kweli?
Kwanza unaambia mwanamke ati huna pesa, alafu anaangalia balance huko na 125,000 Kenya shillings. Na unajua kwa mwanaume anasema sasa mimi sina pesa bwana.
Hivi sina
Tayari bwana Kelvin ametueleza masaibu ambayo anapitia pale. Anasema huyu ni mpenzi wake walikuwa wanapanga kuoana, lakini aliondoka kighafla. Yeye wakati nilikuwa naanza kumhoji alikuwa anasema alishtukia tu ameondoka, lakini nimeweza kumsukuma sukuma akajaribu kunieleza mawili matatu, ndiposa tukajua ni sababu gani mke wake aliondoka pale. Mara nyingi wanaume huwa wanadhani wanawake wanaondoka tu kighafla hivyo bila kujua kwamba kuna mambo fulani ambayo huwa anatazama pale ambayo labda huwa inachangia au kuamua kuondoka vile. Kwa mfano huyu mambo ya uongo, mambo pia kuwa na wanawake wengine kwa simu na pia mawasiliano na yule mpenzi wa zamani. Lakini wacha tumpigie Millicent tusikie anasemaje na tuone kama
Please enter your password. Follow.
wataweza kupatana. Kwa hivyo ningependa
Thank you.
kumpata Bi Millicent ili waweze kupatana kwa patanisho asubuhi ya leo. Hello.
Ah,
Millicent.
yes.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Unajua nani anaongea na wewe?
Nasikia sauti tu kidogo. Brother yake bwana.
Hapana, mimi naitwa Gidi.
Ah?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Huyo mtu ni mjinga, achana na mimi.
We? He? Millicent Adhiambo. Unajua ameshakata simu?
Of course.
Amesema huyu mtu ni mjinga, achana na bibi na amekata. We?
Ai.
He. We, Kelvin.
Eh.
Unajua Millicent ameshika simu, eh?
Yeah.
Na hata kabla nikuweke ili uweze kusikia sauti yako, Nimemwambia tu mimi ni Gidi, akasema ambia huyo mtu achane na mimi, ni mjinga. Imagine.
Amesemaje?
Ni mkali hivyo, huwa ni mkali hivyo.
Huyu ni mkali hivyo, huyo ana mkali, huyu mkali zaidi.
We, unajua hata sasa ataogopa hata kumpigia tena.
Ui.
Ni muhimu sana, mkali sana. Hata hata nakaa naye, nakaa naye nikiwa nimechuma.
Lakini mtu mkali hivyo una survive naye namna gani ndugu yangu?
Vile sasa hivi nishamzoea, sasa atakiwa mkali nishamzoea sasa. Yeah, huyu mkali piga tena usikie.
Ndugu yangu mimi naogopa. Wacha nijaribu lakini. Wacha nijaribu tena kama tutaweza kumpata Millicent. Na Millicent, ikiwezekana zungumza tu. Ikiwa labda huyu jamaa alikukosea, tutamwambia. Sisi huwa hatufichi mtu.
Please enter your password.
Tunaambia mtu kweli. Kama alifanya makosa, tunamwambia wewe ulifanya makosa na tunaendelea mbele.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Millicent, ongea tu ili
The number is not answering.
hiyo inamaanisha nini?
Sijui kama tupa block. Hebu mjaribu tena.
The number.
Please enter your password.
We.
Thank you.
Najaribu mara nyingine tena. Amekata.
Eh?
Imeingia akakata. Millicent, usiwe na wasiwasi, tafadhali ongea tu nasi, tunaomba tu. Wacha nijaribu mara ya mwisho.
Please enter your password.
Ningependa niambie huyu jamaa alimfanyia nini ili tujue vile tuna deal na huyu jamaa.
Thank you.
Kwa sababu hapa lazima tuambiane ukweli. Wacha nijaribu mara ya mwisho. Millicent, shika simu yetu tafadhali. Hello, Millicent. Hello? Millicent, nilikuwa naomba kama inawezekana tuambie tu huyu jamaa alikufanyia nini ili tumsomee na tumalize hii story.
Huyu jamaa ni mjinga.
Ni mjinga eh?
Ako na ujinga mingi, utoto.
Oh, ako na utoto nyingi.
Simpendi, mimi niko na bwana. Alikuwa rafiki yangu ananifuata kila mahali. Simpendi.
Oh, alikuwa tu rafiki yako eh?
Mimi niko na bwana.
Na uko na bwana, kwa hivyo tayari umerudi kwa bwanako eh?
Hata hiyo jina si Millicent Ogweno, Ogweno ndio bwanangu.
Hapa ameandika Millicent Adhiambo, hivyo ndio ametuandikia hapa.
Si ni Adhiambo Ogweno.
Ah, Ogweno ndio bwanako eh? Kwa hivyo wakati ulikuwa na yeye ilikuwa tu ni ile tu urafiki.
Ni ujinga ako nayo.
Ni ujinga ako nayo. Okay, kwa hivyo tumwambie yeye shida yake ni ujinga tu ako nayo na utoto. Na
Mtoto mingi.
lakini wewe tayari uko na bwana na uko kwa nyumba yako. Okay, unaweza shikilia hapo kidogo nimpigie simu ili nimwambie ikiwa unasikia.
Huyu mtu ni mtoto, siwezi ongea na yeye, hana akili.
Sitaki hata ongea na yeye. Wacha tu nimpigie kwa sababu simu yake imekatika wakati nilikuwa nashika simu yako eh. Kwa sababu hata sisi vile ameleta hii kesi hapa lazima tumwambie ukweli wa mambo kutoka kama vile umetueleza. Ni sawa Millicent? Shikilia dakika moja tu, yeah, dakika moja tu.
Haya.
Na sijui kwa nini huyu jamaa amekata simu yake. Unajua ukileta kesi hapa lazima tumalize vizuri.
Please enter your password.
Vile uliileta lazima pia tuimalize vizuri.
Thank you.
Na.
Simu yake imekatika wakati nimepambana mpaka nikapata Millicent. Unajua kupata Millicent haikuwa rahisi, na hata amekubali kuongea.
Gidi.
We, mbona umekata simu?
Mimi takata yenyewe katika yenyewe.
Haya, shikilia hapo kidogo.
Sawa, nimeshikilia.
Okay. Millicent amesema yeye hataki kuongea na wewe, lakini anataka uelewe kwamba wewe una utoto, na amesema yeye pia ako kwa ndoa yake na wewe una ujinga.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndio ametuambia.
Na mimi nikuulize, umwambie na wewe namuulize Gidi.
Ni ongea na kusikia.
Wewe umuulize, mimi nauliza kwamba kama niko na utoto, niko na ujinga, ako na ndoa yake. Hiyo miezi 3 umekaa na hivi, hiyo miezi 3 nilikuwa nakaa na yeye. Hiyo huyo bwana alikuwa wapi? Na mbona kama kuna bwana, mbona saa Sunday aliweza kutafuta anafanya kazi, anataka pesa, anataka stock ya kazi. Na mbona jana jioni ukiwa naye ananiambia nimpe pesa za hapa. Mbona hiyo mama nilikuwa naye mwenyewe aniambii, yeye anasema akaniambia yeye mwenyewe aniambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Bwana mgani kuna yeye?
Okay. Okay. Bwana Kevin, eh?
Yes.
Millicent amesema hataki kuongea na wewe, lakini wacha mimi nimuulize mimi mwenyewe aongee kama unasikia. Sawa? Kwa hivyo nyamaza.
Ya, juu mimi yeye aniambia tu juu yeye alikuja nikampea pesa stock ya njugu, alikuwa amekaa kwa nyumba bila kwenda kazi.
No, no, no. Aya. Aya.
Nikamwambia kuja uchukue pesa njugu uende uuze njugu.
Aya, Kelvin.
Na akakuja nikampea pesa.
Kelvin.
Jioni akaenda akaniambia amesikia amerudi na watu akampea maneno ya watu ndio mengi inamfuata. Mimi si mtoto na mimi si mjinga. Ni yeye anasema yeye anasema hivyo.
Aya, Kelvin, shikilia kidogo tu, usiongee, usiongee, wacha niongee na Millicent.
Yeah. Sawa. Tuongee.
Millicent,
Yes.
mimi nataka tu useme kile ambacho huyu jamaa asikie na tumalize hii kitu vizuri. Unasemaje?
Simpendi.
Au mpendi, eh?
Hakuna pesa ya kuharibu. Mtu akikuita ukuje uchukue pesa unazaza.
Oh, alikuita akupatie pesa.
Hana kazi ya pesa.
Hana kazi ya pesa. Okay, ehe, na nini tena? Nini tena?
Huyu mtu ni mjinga.
Lakini Millicent, ukisema tu mtu ni mjinga bila kutupatia maelezo inakuwa namna gani? Kwa sababu yeye anajitetea akisema mlikuwa pamoja kwa miezi 3 na sasa hivi umegeuka unasema uko na bwana. Sasa nashangaa.
Sasa hakuwa analipa rent.
Ah, hakuwa analipa rent, eh?
Alitoa 2000. 2000 inaweza lipa rent.
Alikuwa anatoa 2000 kwa hiyo nyumba. Na hiyo nyumba ilikuwa ya nani? Yake ama yako?
Yangu.
Na pia si anasema yeye ndiye alikuwa anakupatia stock ya njugu, ya hiyo biashara ya njugu.
Sasa 200, 400 ni ya njugu. Kama hiyo ni ya credit.
Lakini hey, hawa Millicent, si pesa ni pesa jamani. Pesa ni pesa. Uki
400 si ni ya credit.
400 ni ya credit. Okay. Kwa hivyo ikiwa kwa sababu yeye ameshikilia mlikuwa wapenzi na angependa iendelee, lakini wewe unasema hautaki na umpendi, eh?
Gidi.
Unawezekana mtu anaropoka kila mahali, simpendi, hana akili.
Oh, anaropokwa kila mahali, eh?
Gidi.
Kila mahali.
Gidi.
Kelvin, unataka kusema nini? Zungumza na
Unajua akisema mimi sinaropoka, ilikuwa siku moja, ile siku ilikuwa siku ya hasira na nilikuja nikapata ametoka bila kuniambia anatoka. So mimi kurudi jioni, nilikuja jioni sasa hapa jioni kuingia kwa nyumba, napata nyumba iko vacant, ile ina mtu. Hiyo sasa kuchukua hasira kwenda penye anashindanga kwa wasana wa salon, kwenda kuwaulizia, mmeona huyu msichana? Akasema ati mimi namfuatilia. Mimi namuona simu yake haingii. Mpaka nikakuwa na wasiwasi, yeye mwenyewe simu haingii na hayuko kwa nyumba, ametoka. Sasa hiyo ndio ilifanya mimi nikamfuatilia, na siku nyingine sijai tena.
Amesema wewe ni mtu wa kuongea ongea, yani unasambaza sambaza maneno hapa na pale.
Hapana, ilikuwa siku moja na niliongea siku moja. Hiyo siku tu nilipata hayuko kwa nyumba, ndio nilimpata kwenye siku pale kwa nyumba, ndio nikashindwa ameenda wapi.
Okay.
Na hiyo saa tulikuwa nilitoka asubuhi vizuri kwa nyumba asubuhi, akiniambia enda jioni ukuja mapema. Yaani nikaja mapema nikapata hayuko.
Aya, Kevin, wewe umeleta hii kesi hapa, ulikuwa unataka ujue msimamo wa Millicent, eh?
Yes. Yeah.
Millicent ameshaongea na umesikia msimamo wake, amesema akupendi na ametoa vijisababu.
Si,
Sasa unajua yeye namjua, yeye ni kitu amezoea kusema, si ati mara kwanza kuniambia anipendi. Anasemanga anipendi, kisha baadaye siku mbili tatu unaona yeye mwenyewe amenitafuta.
lakini oh, huwa anakutafuta.
Ya, hata kama amesema hivyo haina shida. Sema hivyo mimi nakaa tu kidogo na mtu drive na muona tena akinitafuta bado. Yeye mimi sina na yeye.
Kwa hivyo Millicent unasema utamtafuta?
Mi siwezi, huyo mtu siwezi mtafuta. Siwezi.
Uwezi mtafuta.
Hata siwezi piga simu yake, hata sina namba yake.
Ulidelete.
Niliblock yote.
Yo, umesikia Kelvin?
Leo mimi baadaye huwa nampigia nampata. Sasa nimeongea na jana usiku, ni jana nimeongea na jana nimeongea na yeye. Mbona yeye mwenyewe jana usiku nimekuwa na yeye. Akiniambia pesa hapa. Nikamtumia pesa jana usiku. Mbona vile nilimtumia pesa, mbona pesa kurudisha?
Lakini si amesema pesa uko nayo, pesa ya kutumatuma tu, hata kula tu atachukua. Si amesema hivyo?
Lakini simtumia, nilimtumia jana pesa, mimi nilimwambia nampea pesa hapa, nikapata hayuko.
Okay, bwana
Nikamtafuta sikumuona, nikamtumia.
Kelvin, huwezi lazimisha mtu akupende ndugu yangu, eh?
Yes. Yeah. Yes.
Na hiyo njia tunatumia pesa, hiyo pesa italiwa tu, eh?
Sasa ndo hata mimi nilikuwa najua hivyo, hata nishajua. Juu siku nyingine akiniambia nimtumie, sitamtumia, juu nishajua ukweli.
Haya. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Millicent tukimaliza. Ongea dakika moja tu Kelvin, sema maneno ya mwisho.
Mimi wewe kumwambia ni kwamba yeye akae vizuri, akae maisha mazuri. Tupenda barabara anisalamia tu, salamu si mbaya, ndamsalamika tu. Hata akiona nikiwa na mtu asitoe fujo. Juu yeye aliniambia ile siku anaona nikiwa na mtu kwa barabara anatoa fujo. Akipata mtu kwa barabara asitoe fujo yoyote kwa barabara.
Haya, Millicent, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema.
Hivi tunamwambia hata saa hii nikikosa pesa ya lunch nitamtisha, atatuma juu ya ujinga yake. Mi simpendi, napenda pesa yake.
Nitatuma aje tena, mwambie hata kama ni hivyo, sikujinga. Vile vile ananipenda, anataka kuambia ananipenda. Sasa kwa tu kweli babu, sasa akisema tabisa nimtumie, hiyo si shida, kutuma namtumia. Namtumianga.
Haya, Kelvin, we endelea kutuma pesa kwa sababu Millicent amesema baada atakupigia simu na utatuma pesa juu ya nini?
Gidi. Yes.
Ujinga yako. Ai, auoro.
Ai.
Radio Jambo Patanisho.